Bwana Sister Eliza, hatimaye mchezo umetamatika. Kama kawaida yenu lazima mumdukue mtu bwana. Kwema.
Kwema kabisa.
Mungu anasemaje?
Anamshukuru Mungu.
Mchezo umeuonaje?
Ulikuwa mzuri. Yeah.
Umeenjoy?
Sana.
Kama kawaida yenu mmeendelea kunyoosha watu.
Yeah, si ukiingia kwenye mfumo tunatia za kutia tunaondoka. Yeah.
Hivi mbinu za mwalimu kama ulivyosema kwamba maana kauli mbiu yenu ilikuwa mnasema kwamba mfumo umetiki. Ni kweli mfumo umetiki au bado mnaendelea kurekebisha?
Yaani kwangu mimi mfumo umetiki kabisa yani.
Yaani umetiki direct moja kwa moja.
Yaani hilo bomu kuna mtu tunamwandalia aendelee kusema tunacheza vibaya tu. Si yeye anasema tunacheza vibaya, si tunashinda. Tunasema tunacheza vibaya tunashinda. Tunacheza vibaya si tunashinda. Yaani wao maneno tunawaachia wao. Tunacheza vibaya, wao wanasema tunacheza vibaya, si Yanga tunashinda.
Maana tukiangalia hata mwanzoni kabla ushindi bado hamjaweza kudukua watu pale, maneno yamejitokeza kusema kwanza mfumo ndo ule ule, yani hamna kitu bado.
Mwisho wa siku tukashinda.
Lakini bado
Hiyo ndo mentality ya timu kubwa. Haiangalii pira burudani. Nimewaambia kabla ya kuanza mechi, niliwaambia kwamba mentality yetu ya sasa hivi ni kama Madrid, Al Ahly na baadhi ya vilabu vikubwa duniani. Umeelewa?
nyia
Kwamba hatuangalii pira burudani, tunaangalia pira matokeo. Umeelewa?
amuondoe burudani.
Pira burudani tulishatoka huko. Sasa hivi ndio maana hata wachezaji wale wa zamani waliokuwa wanaweza kutoa burudani sasa hivi ukiwaleta kwenye mpira wa sasa hivi hawawezi. Kina Gaucho, kina Delima, kina Kaka. Sasa hivi ukiwaleta kwenye mpira huu wa sasa hivi kina Messi wana struggle, hawawezi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ni mpira kitabu. Pira matokeo. Ya, ukiingia hapana, tunachotaka sisi ni matokeo.
Yeye muangalie kama kocha akafanya vizuri au kwa wenyewe kidogo matokeo.
Yeye apige, weka hapa, weka kule, twende mbele, matokeo. Tuendelee. Hivyo hivyo tutaelewana tu. Mwisho wa msimu tutaelewana.
Si lazima mtaelewana.
Tutaelewana. Wataanza kusema tu.
Kusema
Kwani kucheza mpira mzuri, Simba si alicheza na Kaizer Chiefs mpira mzuri South Africa?
walisema
Nani aliyeenda nusu finali? Si walicheza na Wydad robo finali? Nani aliyeenda nusu finali? Si walicheza na RS Berkane? Nani bingwa?
asemekana.
Kwa hiyo sisi hatuangalii mpira mzuri sasa hivi. Yaani sasa hivi mentality yetu sisi kama Young Africans. Tena tunamuomba kocha huyu aende hivi hivi. Alafu tufike mwezi wa 12 walete timu uwanjani.
Yaani vitu visionekane hivi.
Hivi hivi twende naye hivi hivi, kimya kimya, ni mwendo wa kimya kimya. Hii inaitwa silence gani? Umeelewa? Mwezi wa 12 walete timu, wasikimbie.
Kumbe bado mnawafikiria kichwani.
Za chini haya. Za chini nasikia wanaanza kutuma maombi mapema. Kwamba watakuwa wana shughuli nyingine. Watakuwa sijui wamealikwa kwenye harusi. Sisi tunawaambia hivi, waende kwenye shughuli zao, mwezi wa 12 walete timu. Na hii timu yetu inayocheza vibaya. Hii mwezi wa 12 kuna kocha mwingine anaenda kufukuzwa. Ndio nakueleza.
Kuna kocha mwingine?
Anaenda kufukuzwa.
Nani?
Na tunatakiwa tumshukuru, unajua sisi wote ni Watanzania, mimi Mtanzania, wewe Mtanzania, si ndio? Tumshukuru kocha Romain Folz anakuja kututengenezea kikosi cha timu ya taifa. Kwa sababu Hemedi Morocco kutengeneza kikosi cha timu ya taifa hawezi. Kwani uongo?
Ni ukweli kwani huo?
Si anaangaliaga wachezaji wale ambao wana perform vizuri. Kwa nini achukue wale ambao hawa perform ili awatengeneze yeye? Sasa kocha Romain Folz tumshukuru na tumrespect kwa kile ambacho anakuja kukitengeneza kwenye kikosi cha Young Africans. Leo hii wewe umemwona Offen Chikola alivyoingia, umemwonaje?
Kawaka.
Azizi Andabwile, Edmund John.
Kawaka. Alafu kwenye Azizi Andabwile kwa kile alichokifanya kwenye mechi iliyopita marudiano pia akafanya vile vile kweli. Kiwango chake kimekaje kaje?
Si ndio maana nakwambia Romain Folz anakuja kututengenezea timu ya taifa. Yaani hapa haitengenezi Yanga tu. Hapa anaitengeneza hadi timu ya taifa. Kamrudisha Mwamnyeto. Wewe ulikuwa unaamini Mwamnyeto anaweza akacheza vile?
Siamini. Siamini.
Lakini karudi. Jobu yupo, Baka yupo, Mudathiri yupo, Azizi Andabwile ndo yule kawaka. Hapo Mzize yuko nje. Chikora, Edmund John. 2027 asilimia 75 ya wachezaji wa Young Africans wanaenda timu ya taifa. Na kuhakikishia, yani Romain Folz kwanza tumshukuru, hata wewe unatakiwa umpigie makofi. Tumshukuru Romain Folz, amekuja kwa ajili ya kuitengeneza Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania.
Romain Folz.
Kwani uongo?
Ndio.
Sasa Chikora si mzawa, Edmund John si mzawa, Andabwile si mzawa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Andabwile wewe ulikuwa unasema aondoke Yanga. Mwamnyeto ulikuwa unasema Yanga wamwache.
Wote wako wanasema waondoke.
Sasa lakini sasa hivi wanakiwasha timu ya taifa hiyo tayari, combination ya timu ya taifa.
Wanakiwasha. Imekuwa ni kila siku kiwango cha Pacome Zouzoua kinazidi kuongezeka.
Hiyo ndio maana Fadlu alisema sina X factor. Wewe unadhani alikuwa anamsema nani? Si alikuwa anamsema Pacome?
Ni Pacome Zouzoua kumbe.
Aliwaambia mabosi zake mimi sina X factor. Kwani si walikuwa wanamzungumza Mpanzu?
Mwisho wa siku Mpanzu aliwekwa mfukoni na Mwenda. Sasa hapo tumechezesha hao wachezaji, Mwenda yuko hata benchi hayupo. Momo Doumbia hata benchi hayupo. Kouma hajacheza, umeelewa? Na Mzize anaumwa, umeelewa? Bado kuna vile Vizanzibari viwili vile. Kuna Ninju. Hivi imagine hapo timu ya taifa hapo, imagine sasa, vuta picha 2027. Hiyo timu Romain Folz anayoitengeneza, vuta picha. Itakuwaje timu ya taifa?
Kwa ya moto eh?
Andabwile anakuja anategemewa kumkaba Sadio Mane 2027. Anategemewa kumkaba Mo Salah 2027. Anategemewa kumkaba nani mwingine akina nani yule Ashrafu Hakimi wa Morocco, Azizi Andabwile anategemea kumkaba.
Azizi Andabwile. Kumbe
Sasa unakataa, ulikuwepo.
sikuwepo.
Sasa unakataa nini sasa?
Na nimekubali.
Azizi Andabwile ndo anatengenezwa kwa ajili ya kuja kumkaba Ashrafu Hakimi, kuja kumkaba nani yule, kuna mchezaji wa Morocco, mtoto wa Zizu, amekuja kuchezea timu la Algeria.
Yupo.
Timu ya taifa ya Algeria, goalkeeper. Azizi Andabwile atamfunga. Sio unakataa nini?
Oh, Azizi Andabwile ataweza
Mtoto wa Zidane aliyezaliwa Ufaransa, amechezea timu ya under 20 ya Ufaransa. Sasa hivi amejiunga na timu ya Algeria. Si uraia wa baba yake Algeria.
baki.
Sasa anategemewa kufungwa na Azizi Andabwile. Sasa unakataa nini? Sasa Azizi Andabwile anatarajiwa kukaba watu wengi. Kina wa Victor Osimhen anatakiwa kuwakaba. Anatakiwa Azizi Andabwile amkabe nani yule nani Patson Daka, Azizi Andabwile atamkaba. Umeelewa? Na baadhi ya wachezaji wengi wanaocheza Ulaya wanatarajiwa kukabwa na Azizi Andabwile.
Eh,
Umeelewa? Hey, kwa hiyo hapo Romain Folz anaitengeneza timu ya taifa ya Tanzania na ndani yake anaitengeneza timu ya Young Africans.
Ah.
Yeah.
Sasa imekuwa ni ushindi wa kila siku pindi mnakutana na mechi ngumu ngumu. Hivi huu ushindi wa kila siku kwa Yanga ni viashiria gani?
Watu watengene, wajipange. Yaani vile wao wanavyoendelea kwamba tunacheza vibaya. Vile wanavyoendelea kusema kwamba sisi tunacheza vibaya. Wanavyosema kwamba sisi tunacheza vibaya, sisi tunaendelea kuwa prove wrong kwamba mpira wa sasa hivi hautaki mpira burudani. Unatakiwa mpira matokeo. Burudani itakuja baadaye. Wewe si umeona baada ya kupata matokeo tukaanza kupiga pasi? Tunatafuta kwanza matokeo.
Ni matokeo kwanza, alafu mengine baadaye.
Matokeo kwanza, burudani itakuja baadaye sasa. Tulikuwa tumekata tamaa, tunanyenyuliwa kwenye viti. Wa, tunaanza kushangilia. Pacome! Na wewe mwenyewe unamshangilia Pacome.
Kwa hiyo nikifika mbali kimataifa. Sio nikifika mbali kimataifa.
Young Africans ni timu ya kushindana, sio timu ya kusema eti tunaenda kuishia robo finali wala makundi.
Sasa hivi makundi mnavuka
Sikiliza nikwambie, sisi malengo yetu sio kufikia makundi wala kufikia robo finali. Sisi tunakwenda kushindana. Yaani mpaka pale.
mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Huyu atakaye kuja mbele yetu sisi tunagonga kichwani.
Yeyote anayekuja.
Sisi yani na huu mfumo wetu mnaoona mbaya, yeyote anayekuja sisi tunagonga kichwani. Hata Al Ahly huyo akija vibaya tunagonga kichwani.
Mzuri awe hadi halali kubwa.
Kwani yeye nani? Kuwa mkubwa sio sababu. Au hujapata taarifa kwamba Madrid kapigwa huko na Atletico?
Unaona?
Sasa Madrid si mkubwa.
Kubwa.
Sasa Chelsea hujui kama kapigwa?
Pigwa ni
Sasa si mkubwa Chelsea. Sasa
kwa kuna nyakati.
kwa hiyo yani ni vile unavyomuingia mpinzani wako kwa kumwandareti.
Wakati pia utakuja kwenu nyie pia.
Mpinzani wako anakuchukulia tofauti, yani anakuchukulia, anakupokea hivyo hivyo. Kwa hiyo Al Ahly akija sisi tunaweka. Aje Piramidi pamoja na kwamba ndo bingwa sijui wa klabu bingwa, atakavyokuja tunampokea, tunatia kichwani. Huyu Andabwile huyu. Hey, mimi nawaambia, utakuja kumuona anaenda kugombea tuzo ya Ballon d'Or.
Atakuja vipi?
Huyu huyu.
Tutamuona.
Huyu huyu. Iko siku mtamsikia anagombea tuzo ya Ballon d'Or.
Kama kina Dembele.
Yuko hapa pembeni, afu yeye atakuwa makamu Ballon d'Or. Haaland, Andabwile, Vinicius Junior, tunamweka nje Vinicius kwa sababu hakana adhabu, hakana adabu kale ka Vinicius Junior.
Kina Haaland, Vinicius wote wanakalishwa.
Kwa hiyo tunamweka pale Azizi Andabwile achukue nafasi ya Vini.
Tutegemea Andabwile kunyooshwa pale.
Yeah. Hey, simama. Tanzania tunashangilia. Sasa wewe upendi?
Mimi napenda mzao.
Sasa.
Tuishisha taifa.
Ndio kwa kutengenezwa na nani? Romain Folz. Sasa amegunduliwa na nani?
Tumeona kazi ya Roma.
Ameletwa yake na nani? Engineer Hersi.
Stariza. Shukrani sana.
Karibu.